Ya Big Four, nawaambia watu wa Kware, watu wa Embakasi South na watu wa Nairobi hii, vile nawaambia Wakenya wote, kabla ya mwisho wa mwaka huu, mwaka gani? Before the end of this year, kila mmoja wetu hapa, kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Each one of you. Nataka munisikize vizuri, sawa sawa. Si mimi na Uhuru Kenyatta tulipromise mambo ya universal health coverage, lakini kwa sababu Uhuru Kenyatta anaenda kustaafu mwaka huu, mimi nasimama hapa kusema ya kwamba hiyo deni mimi niko tayari kulipa, kwa sababu nasema hivi, wewe kijana wa Kenya, kila Mkenya hapa, mimi nasema kabla ya mwisho wa mwaka huu tutapatia kila mtu bima ya afya ya NHIF. Utalipa kulingana na mapato yako, na yule ambaye hana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia, ili kila mmoja wetu end of this year, kila mmoja wetu ataenda hospitalini, atatibiwa, atapatiwa dawa na ataenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Each and every citizen of the great Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? Watu wa Kware tunaelewana? Watu wa Kware tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa na nimekuja mchana, ndio niwaambie na tukubaliane. Mimi niko na maswali tatu, mtanisaidia kujibu? Only three questions, tatu peke yake. Ya kwanza, mi nauliza nyinyi, mnakubaliana na wale mi nashindana na wao ati tubadilishe katiba kwanza, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tutengeneze rais bepari? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu, tuwaondoe kwa Fuliza, tuwaondoe kwa CRB, kila mtu akuwe na biashara yake na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Wale wanasema tubadilishe uchumi. Mimi niko na swali namba 2. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kware na watu wa Embakasi South, tumekuwa tukipanga uchumi kwa wale nyinyi ni wasomi, tulikuwa tumepanga uchumi inaitwa trickle down economic model, ati watu wachache wafaidike kule juu, wakuwe na pesa mingi, alafu wakuje wasaidie wale wengine huku chini. Hawa wa huku chini wamengojea miaka 50, wale wako na pesa huko juu hawajafika. Hata rais wa Marekani Joe Biden amesema the trickle down economic model has failed, and that is why America today is changing the economic model to a bottom up economic model. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kware na hapa Embakasi, mnataka tuendelee na model ya uchumi ambayo inafaidi watu wachache, nyinyi mngojee hapa chini, ama tubadilishe tuanze na hapa chini? Tuendelee kungojea ile ya juu, hamjui itafika lini? Tubadilishe, tupindue, tuanze na huku chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom, alafu up, bottom, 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 bottom. Munasema bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu watu wa Kware. Tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi, si mnajua ule mtu tunashindana na yeye ni Bwana Kitendawili? Si yeye alikuwa prime minister? Si mimi ni deputy president? Hii mashindano tuko naye ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si mashindano ya kazi? Mimi nikiwa deputy president hapa tumejenga reli kilomita 700, tumejenga barabara 10,000 kilometers, tumeunganisha stima watu milioni 8.5, tumejenga TTI 170 zikiwemo 4 za hapa Nairobi. Mimi nauliza nyinyi, Kazi ya bwana Kitendawili iko wapi? Wapi kazi ya Kitendawili hapa? Kuna kazi gani amepanga? Mimi nauliza nyinyi, kazi mtapatia mtu ambaye kazi yake inaonekana ama mtapatia mtu ya porojo ya tialala na ria? Eh? Mtapatia nani kazi? Kwa sababu nyinyi ndio kutuajiri. Mnasema nyinyi watu wa Kware, Kitendawili ama Hasla apatiwe kazi? Nani apatiwe kazi? Nani apatiwe kazi? Hebu nione wale wanasema Hasla apatiwe hiyo kazi. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Sasa ile kazi imebaki kwa hawa wangwana ni moja tu, ni kutuletea porojo na vitisho na kujaribu kutuuzia uoga. Mimi nataka niwaambie wale wote ambao tunashindana na wao, nataka tukubaliane na wao. Don't waste your time trying to sell fear to us. Don't waste your time trying to threaten the people of Kenya and us. We have told you, we are not buying threats, we are not buying blackmail, we are not buying intimidation. We know your track record of violence. We know your track record of doing unconstitutional stuff, including swearing yourself in. But those ones are not a bother to us. We want to ask you people only one question. Wananchi hawa wakiamua tarehe 9 mwezi wa 8, tunataka nyinyi mkubali uamuzi wa hawa wananchi. That is all. We don't want anything else from you. Don't waste your time selling those threats to us because we are used to them and they amount to nothing. Tunaelewana? Ile kitu mimi nauliza rafiki yangu Bwana Kitendawili ni kitu moja tu. Tukimshinda tarehe 9 mwezi wa 8, asipange maandamano, asilete fujo, asijiapishe, aende nyumbani polepole. Mambo kwisha. Sijui kama tunaelewana. Watu wa Embakasi tunaelewana? That is all. Tuko tuna hiyo maneno moja. If Kitendawili assures us that he will respect the wishes and the decision of the people of Kenya, he can continue with all the threats he wants. He can continue with all whatever he wants. Sijui kama tunaelewana jameni. Watu wa Embakasi tumekubaliana? Mnakubali tutengeneze hii serikali pamoja? Watu wa Embakasi mko tayari? Tunasema mpango ni bottom up. Tunasema chama ni hii ya mahasla ya wera ni wera, ya kazi ni kazi. Jameni, watu wa Embakasi nawaomba kwa unyenyekevu, mtatupatia MCA mwenye anaelewa bottom up, mtatupatia mjumbe wa UDA, mtatupatia senator wa UDA na governor ambaye anaelewa bottom up, governor wa UDA. Hebu nione wale wanasema tutatembea hii safari pamoja, watu wa Embakasi. Basi mimi nataka nianze na mheshimiwa chairman wetu wa UDA anaitwa Johnson Muthama.
Wa Embakasi, mnanisikia?